Naam, barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo. Siku zote Waswahili wanasema kwamba mbiu ya mgambo ikilia ina mambo, lakini Rashid na Kamche wanalia, hawana machozi, wana mambo. Baada ya pumziko fupi, mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya mpango mzima wa Kudzacha, uchambuzi wa magazeti. Tuangalie tu taarifa mbili tatu, alafu tuweze kuwasiliana na mgeni wetu ndani ya studio moja kwa moja, tuweze kuchanganua mengi ambayo yanaendelea kujiri. Mtazamaji, kumbuka hii ni rufaa ya tatu ya kupinga matokeo ya urais tangu katiba mpya mwaka wa 2010. Na je, wajua kwamba Jaji Bi Martha Koome ambaye ndio rais wa mahakama ya upeo na jaji mkuu anaingia katika vitabu vya kumbukumbu kuwa jaji wa kwanza mwanamke nchini Kenya tangu kujipatia uhuru kuweza kusikiliza kesi ya kupinga matokeo ya urais? Tulia hapo hapo. Karibu tena kwenye magazeti na moja kwa moja kwenye gazeti ambalo niko nalo, gazeti la Daily People ukurasa wa 8. Mtazamaji, kuna taarifa hapa ambayo kidogo imenihofisha. Kichwa kimeandikwa Family Friends, How Crimes of Passion Break Kenyan Homes. Ni mjadala ambao tuliozungumzia zaidi juzi tukiwa na Kamche kwenye ulingo wa Maliwaza. Na hapa inasemekana kwamba kwenye gazeti hili watu 40, at least 40 people have committed suicide. Yani watu 40, mtazamaji, wamejiua kote nchini katika mwezi mmoja uliopita kulingana na taarifa ya polisi, huku ikisema kwamba visa 20 vimetokana na mke na mumewe au wapenzi. Ni taarifa ambayo tuliangazia sana, tulizungumza sana kwenye mduara wa Maliwaza Ijumaa iliyopita. Na wale ambao wanafanya haya, umri hapa umetajwa ni kati ya umri wa miaka 30 na 35. Kwa hiyo ni rika langu, ni rika la Kamche, ni rika la kina Owen, ni rika la kina Mato. Mato sijifanya hatu mkubwa sana. Kwako Kamche.
Hey. Ni taarifa ya kutamausha Mwamkondo. Ndani ya mwezi mmoja umesema vifo vingapi? 40. Na ni kuhusiana na mapenzi. Ima ni mke, mume, pengine wako kwa ndoa ama kama ni mahusiano tu. Na unakumbuka tukiangazia swala hilo Ijumaa iliyopita kuhusu ni yepi ama ni vipi hasa vyanzo vya wapenzi kuuana. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatamausha, manake awali kulikuwa na visa kama hivyo wakati kulikuwa na kesi za COVID-19 kulikuwa na visa kama hivyo, kasemekana oh, ni mambo na mental health, oh, ni mambo na stress. Lakini kwa sasa na imani kwamba biashara zimefunguliwa funguliwa, uchumi umeanza kurudi rudi, itakuwaje watu wauane tena hivi hivi? Patakuwa pana jambo hapo.
Hii yote yatokana na kwamba hivi visa vya kutoaminiana katika ndoa. Rashid yuko na Kamche, lakini akiingia studio akimwona huyu dada pia aitwa nani? Huyu hapa mbani angalia. Rashid ashamsahau Kamche. Wewe Rashid, jana badala uangalie kamera, unkazana uangalie yule.
Lakini Mwamkondo, kuna jambo moja ambalo sijui kama tutalifanyaje sisi wanawake na hata nyinyi wanaume. Maanake siku hizi kama ambaye kuwa na wapenzi wawili watatu inakuwa kama kawaida. Yani hata ukajaribu, unajua wanaume wanasemekana ati huwezi mlinda mwanamume ama huwezi mfungia mwanamume, utamwacha akienda kule atakapo, bora rudi nyumbani. Kama kuku wamfungulia asubuhi, yuanza kudonadona pale kwako uwanjani, ya donadona, alafu baadaye yatembea toroka, yuenda kutafuta nyasi upande mwingine kule. Yuenda kutafuta nyasi upande mwingine kule, lakini haumtafuti Mwamkondo, ama humtafuta, humtafuti, yuenda, lakini bora jioni wamwona anrudi pale mlangoni, yuanza kudonadona pale mlangoni, nasema ah, anrudi nyumbani, acha nifungulie mlango.
Kamche, ulimsikia Khadija Kopa wewe alikwambia kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, ukitama kichini kwa chini mumeo naye mimi wewe.
Huwezi, huwezi, huwezi. Sasa cha kushangaza sasa, mimi wajua point yangu ni nini hapo Mwamkondo?
Naam.
Ni kwamba sawa tumewaacha mwenda mkidona dona nyasi vile mnapotaka kule nje. Lakini mwisho wa kwisha ni kwamba mimi nikikuacha hautaki kukubali. Visa vingi ambavyo ukiviangalia unakuta ni kama ni mwanamume ndiye alikwenda mvamia mwanamke pengine kama na mtoto wake nyumbani akafanya ule uhaini. Sasa kama nyinyi tumewaruhusu mwenda kule mkitembea, leo tumeachana manake nimeshindwa kuvumilia yale mambo yako. Kwa nini wanirudia nyumbani kwangu kuniua, ama kwa nini wanifanyia mipango kuniua?
Unajua Kamche, kuna mabuyu ya rangi ya njano, kuna mabuyu ya rangi nyekundu, kuna mabuyu ya rangi ya samawati.
Hata kijani kibichi ya.
Ehe, na yategemea pengine yamewekwa flavor gani. Mimi kuna kitu Kamche kila siku wanasema, ndio kuna sababu moja Kamche, kama wewe ni mke wangu ama ni mpenzi wangu ulinifanyia, yani hata uniudhi vipi, kukuacha itakuwa ngumu aisee, itakuwa ngumu.
Basi punguza, punguza. Punguza vitisho.
Atende magazeti.
Punguza michepuko.
Michepuko fasheni.
Sikia, hiyo hiyo fasheni unayoisema sasa Mwamkondo, ndo haya tunayoyaona, haya maafa. Manake leo nakukutana huyu, kesho nakukutana yule, kesho nasema a, sitakubali kukutana mwingine.
Si ni opinion poll, si ni opinion polls nafanya sampling.
Haya. Haya, mbali na hayo Mwamkondo, kuna jambo ambalo umelitaja kuhusu magavana wapya ambao ndo wamechukua usukani saa hizi na kazi ambazo watazifanya. Hapa kuna mwandishi mmoja ameandika kuhusu what next for devolution. Ni swali lo amelirusha, anasema what next for devolution. Kumbuka magavana, kuna magavana kadhaa ambao wameingia kama awamu yao ya kwanza. Kuna wale ambao wameweza kuhifadhi baada ya kuingia mwaka 2017 hadi mwaka 2022, saizi wameingia awamu ya pili. Lakini maswala ibuka ni je, wataweza kufanya kazi ku improve zile kazi ambazo zilifanywa na wale magavana wa nyuma? Je, wataweza kuboresha kazi walizozifanya iwapo wanaingia kwa awamu ya pili? Na wale wapya, je, wataweza kuendeleza miradi ama kuanzisha miradi ambayo itamfaidi yule mwananchi kiasi cha kwamba mwisho wa kisha baada ya miaka 5 watasema kwamba ugatuzi umenifaidi hapa na pale? Mwamkondo.
Wajua kuna kitu kimoja ambacho kimedhihirika wazi. Nadhani hao magavana wapya ambao wameingia, hatua zao za kwanza zinadhihirisha wazi kwamba wale waliokuwa kabla yao walikuwa wanaendesha hizi kaunti visivyo. Jana alikuwa anamwangalia Daktari Paul Otuoma kule Busia alipozuru hospitali kuu ya kaunti ya Busia, alipata kwamba kwenye ile hospitali kuna utepetevu mkubwa sana sana. Angalia Simba Arati alivyoingia hivyo hivyo, angalia vile vile pia gavana wa Homa Bay
Hata gavana wa Kilifi Mung'aro aliingia tayari na kusafisha baraza la mawaziri na kuweka kama ni kuanza mipango mipya sasa.
futa mawaziri Kwa hiyo kumaanisha hawa magavana ambao waingia Kamche wana kibarua kigumu. Kwanza kuna zile pending bills lazima waweze kulipa. Namba 2, bado kuna mishahara ya wafanyikazi lazima waweze kulipwa. Bado kuna ahadi ambazo aliwapatia wananchi anastahiki kuweza kuzitimiza. Kwa hiyo kwa kweli hao magavana ambao wameondoka wamewapatia wenzao kazi ngumu sana Kamche.
Kuna wafanyikazi pia ambao wanasemekana ni wafanyikazi ni gushi ambao wameandikwa kama ulivyosema, magari ni 82 katika kaunti ya Kisii.
Hushi.
Hao wafanyikazi wote 257 wanafanya kazi gani? Kwa hivyo ni kibarua kigumu na itabidi wajipange. Tunaye wakili hapa na atakuwa anatueleza baadaye tutakapomshirikisha ni vipi magavana wataweza kujipanga kukabiliana na hawa wafanyikazi katika kaunti, kukabiliana na zile zinazoitwa pending bills, kukabiliana na maswala mbalimbali na hata miradi ambayo ilianzishwa na wale magavana ambao wanaondoka ama ambao tayari washaondoka mamlakani. Mwamkondo.
Na bila shaka mtazamaji, vile vile pia kwenye ukurasa wa gazeti la Daily People ukurasa wa 16, nimeangalia taarifa moja ya biashara hapa. Mimi People Daily, asante. Mimi si rahisi kuangalia taarifa za biashara, lakini leo ninaona ni kwamba Kenya na Malaysia ziko katika mkataba wa kuzungumza kuhusiana na soko hili la maovakado. Ni taarifa ambayo ni nzuri sana, na kumbuka awali kulikuwako na mkataba vile vile pia wa Uchina na vile vile pia Kenya. Kamche itabidi tuanze kilimo cha maovakado angalau huu mkataba ukiwa tayari, mi niseme nina shamba langu la avocado, Kamche ana lake, angalau maisha yaweze kusonga mbele. Ni taarifa nzuri hususan kwa wafanyabiashara na vile vile pia katika sekta ya kilimo katika taifa letu la Kenya. Ni taarifa ambayo imeangaziwa sana kwenye gazeti hili la Daily People ukurasa wa 16. Mtazamaji, wacha tu nirudi kwenye gazeti hili la The Standard ambapo mimi na siasa huwa ni kama mtu na ndugu yake, mtazamaji. Na jana kumbuka yule wakili anayewakilisha upande wa mkuu wa sheria Bwana George Oraro alikuwa pale katika mahakama ya juu, na ni taarifa ambayo imeangaziwa katika gazeti hili la The Standard ukurasa wa 5, ambapo alikana kwamba security team didn't arm twist IEBC boss. Kwa hiyo amesema kwamba lile baraza la usalama nchini linaloongozwa kwa sasa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kwa njia yoyote kamwe halikuweza kumshurutisha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kubadilisha matokeo kwa upendeleo wa mgombeaji fulani.
Kuna taarifa moja hapa ya biashara ambayo imenivutia macho Mwamkondo. New taxes on beer, water to take force on October 1st.
Ni taarifa ambayo nadhani iliangaziwa hapo jana. Taxman yesterday indicated excise duty on the products will increase by 6.3%, asilimia 6.3 ndio itaongezwa juu ya bidhaa hizi, maji, pombe na nini hapa na juice, maji ya tamu ama sharubati ile unayonunua kule kwenye supermarket ama maduka ya jumla ama hata maduka. Ndio wanasema baadhi ya bidhaa hizi ikiwemo pombe, maji yaliyowekwa kwenye chupa na maji tamu huenda bei zake zikaongezeka kuanzia tarehe 1 ama tarehe 1 mwezi wa Oktoba kulingana na halmashauri ya utoza ushuru nchini KRA. Sasa hapa kuna maneno ambayo yametumiwa ya lugha ya biashara eh? To effect annual inflation tax adjustment on excise duty charged on the products. Sasa lakini mimi hapa nilioelewa ni kwamba bei ya pombe, maji, baadhi ya bidhaa ikiwemo pombe, maji na maji tamu yataongezwa. Kwa hivyo kama wewe ni mraibu wa bidhaa hizi basi jipange, uko na mwezi mmoja sasa, si tarehe 2, uko na siku za kuhesabu. Mwamkondo, sijui kama unaanguka upande upi wewe, wa sharubeti ama wa maji yaliyotiwa chupani ama ile chupa nyingine?
Wacha nianguke kwenye maji ya sharubeti. Acha nitulie hapo hapo, maana huko kwengine ndio taarifa ambayo naja nayo Kamche. Kamche, ukumbuka wiki iliyopita tulipiga gumzo hapa kulingana na jamaa ambaye aliota baada ya kuota akajikata sehemu zake za siri, akafikiria pengine ilikuwa yuachinja kuku, yuakatakata nyama. Sasa kuna taarifa hapa imeangaziwa katika gazeti la The Standard ukurasa wa 20. Ni taarifa kutoka kule Bomet. Drugged man chops off his manhood. Jamani.
Na ile ulioisoma wakati uliopita ilikuwa ni ya kutoka Ghana.
Ilikuwa ni ya Ghana ile. Jamaa ambaye aliota yuakatakata nyama ghafla bin vudo, kumbe akaiwajikata yeye mwenyewe. Sasa hapa hii taarifa inasema jamaa alikunwa pombe akajisahau mpaka akaiwajikatakatakata. Sasa tena ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24 alikimbizwa hospitali, na hivi tunavyozungumza ni kwamba yuko katika kile chumba cha wagonjwa mahututi. Nasemekana kwamba alipoteza damu nyingi sana. Sasa Simika mtu anasikia mlevi ajielewi. Sasa huyu ilikuwaje mpaka akajielewa? Sijui ilikuwa yuajitahiri.
Nadhani yafaa ifanywe utafiti, waulizwa wale walevi wangapi watasema wanajielewa na wangapi watasema hawajielewi. Alafu tukiona idadi kubwa wanasema wanajielewa, tutajua wanatudanganya hawa wengine. Mtu huwa wajijua kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Wasitudanganye.
Kwa hiyo huyu ulikuwa yuajielewa.
Alikuwa yajielewa vizuri sana. Akili huwa za kutuma kitofauti. Akili za kutuma ufanye mambo mengine.
Tena aliyemgundua mama yake, mwanangu mbona hawezi kutembea, akaita majirani, basi uwapeleke kwa acheni bwana.
Mwamkondo ajaribu kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, nitakutafutia kwenye vioja mahakamani wakuweke hapo.
Haya mtazamaji, vile vile pia taarifa nyingine ambayo imeweza kuangaziwa zaidi hapa ni taarifa ya kisiasa, na moja kwa moja tuelekee kule Bomet ambapo Fernandes Barasa and Ayub Savula set eyes on mining sugar sector to spur county growth. Mtazamaji, kumbuka mkoa wa Magharibi ni mkoa ambao kuna viwanda vingi vya sukari na kwa muda viwanda hivi vimeweza kufa, ikiwa ni Magharibi na Nyanza. Unapata kwamba kuna Chemelil Sugar, kuna Nzoia Sugar, kuna Muhoroni Sugar, kuna Mumias Sugar. Sasa kibarua cha kwanza cha hawa gavana mteule na naibu wake wa kule Kakamega wamesema kwamba ni kuhakikisha kwamba watahakikisha kwamba kilimo ama cha sukari maeneo yale kimedumu. Nakumbuka Kamche, kama tulivyosema pale awali, gavana wa Kakamega mteule na naibu wake na yule wa Mombasa wataapishwa tarehe 15 Septemba na ni kwamba wamesema kwamba wametega kiwango cha shilingi bilioni 200 kutokana na haswa swala zima la dhahabu katika maeneo ya kule pamoja na sukari. Ni taarifa ya kufurahisha ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 22. Endapo tu wawili hawa wataweza kuapishwa na kuchukua madaraka, angalau viwanda vya sukari mkoani ama magharibi mwa Kenya viweze kufunguka, viweze kuajiri watu kazi. Kamche.
Nadhani ni mojawapo ya Maswala ambayo magavana wanaweza kujaribu kuangalia katika kaunti mbalimbali, maanake nadhani kila kaunti ina rasilimali zake ambazo inaweza kutumia ama zinaweza kutumika kufufua uchumi katika kaunti hizo, na pia kutoa hata ajira kwa vijana walioko maeneo yale. Kwa hivyo magavana, hiyo itakuwa ni changamoto kama wataweza kufufua kiwanda hicho. Basi pia magavana wa hizi kaunti zingine wanaweza kuangalia ni viwanda gani vilivyokuwemo ambavyo vilikuwa vinafanya kazi vizuri, vilikuwa vinatoa ajira, vilikuwa vinaleta pato kwa watu wa eneo hilo, na waweze kuvifufua, ima ni viwanda vya korosho, ima ni viwanda vya nini, waweze kwenda kuvifufua. Mwamkondo, kabla tuingie kwenye mahojiano, naona hapa viongozi wa kidini wametoa wito pia kwa mahakama kuu ama mahakama ya upeo kumradhi, kuweza kutoa inaitwa nini, kutoa uamuzi ambao utaweza kuwafurahisha ama kufurahisha pande zote mbili, na kuwa itakuwa ni haki kwa kila Mkenya ama haki kwa pande zote mbili, wakiwa wanasema kwamba macho yote yako kwa mahakama hiyo ya upeo tukiwa tumemaliza uchaguzi, na wanasema kwamba uamuzi watakaotoa kuhusiana na kesi hiyo basi itaweza kujenga ama kuongeza imani kwa mahakama hiyo ya upeo ama katika koti zetu kwa jumla humu nchini. Kwa hivyo ni wito wa viongozi wa kidini wakiwataka majaji wale saba katika mahakama hiyo ya upeo kuzingatia haki na kuhakikisha kila mmoja kwamba anaona kwamba haki imetimizwa katika kesi hiyo.
Bila shaka mtazamaji, dakika 10 zimesalia kuweza kutimia saa 2 asubuhi, na kama tulivyokuahidi, shirika la utangazaji nchini ikiwa ni pamoja na runinga ya kitaifa KBC Channel 1 na vile vile pia idhaa za redio ikiwa ni Radio Taifa English Service na vile vile pia zaidi ya idhaa za redio 14 zinazotangaza kwa lugha ya mama, kwa juma lote hili zimekuwa zikiangazia yote yanayotendeka katika mahakama ya upeo juu ya rufaa hii ya kupinga matokeo ya urais wa uchaguzi nchini Kenya mwaka 2022. Kumbuka majaji ni 7, mawakili ni tele na kuna nukta 9 ambazo wakili yuko ndani ya studio atakuwa anatuchambulia baada ya kupata pumziko fupi. Endelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Facebook ni KBC Channel 1 TV na vile vile pia kwenye Instagram unaweza kutupata at KBC Channel 1. Kumbuka mimi naitwa Rashid Mwamkondo, mwenzangu ni Kasichana Kamchemenza. Pumziko fupi, wakili Alex yuko ndani ya studio. Tutakaporudi takuwa tunalizamia hili. Usicheze mbali, unga robo.